Ahmed Mirzaa Bin Ghulam alizaliwa mnamo mwaka 1885 katika kijiji cha Qadian huko India. Ahmed Mirzaa Bin Ghulam alidai kuwa yeye ni mtume na yeye ndiyo Mahdi aliyetabiriwa, lakini pia yeye ndiyo Masihi Isa mwana wa Maryam aliyetabiriwa. Ahmadia na Ahmed Mirzaa Bin Ghulam pamoja na jumuiya nzima ya Ahmadia Muslim Community wanaungana na Waislamu wote ya kuwa Isa, yani Yesu mwana Maryam, hakuuliwa wala hakutundikwa msalabani, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wama kataluhu, yani hakuuawa, wama salabuhu, wala hakusulubiwa msalabani, walakini shubbiha lahu, lakini alifananishiwa. Ndivyo Ahmadia wanavyoamini kuhusu jambo hili, na wanaamini baada ya kuwa siku tatu Yesu alivyopigwa pasi na kuuliwa wala kusulubiwa, aliondoka yeye pamoja na mama yake na baadhi ya wafuasi wake wakapanda juu ya mlima, na hapo Yesu akasema, wachani afate wanakondoo wangu 10, yani makabila 10 yaliyobakia baada ya yale mawili aliyokuwa ameacha kule kwa Yahudi. Ndipo Isa mwana wa Maryam akaelekea nchi jirani, na huko akapata kwenda na kufia Kashmiri, yani alikufa kifo cha kawaida pasi na kupigwa wala kuuawa. Hiyo ndio imani ya Ahmadia Muslim Community na Maahmadia wote na Qadian, wakiamini kuwa Yesu mwana wa Maryam amefariki dunia ingawa hakusulubiwa. Ahmed Mirzaa Bin Ghulam ndiye mwanzilishi wa madhahibu haya, ndio mwanzilishi wa Ahmadia Muslim Community. Hivyo basi Maahmadia wote na Makadiani wote wanaamini ya kuwa Ahmadia Muslim Community ndiyo njia bora na sahihi kwa Waislamu wote. Ahmed Mirzaa Bin Ghulam mnamo mwaka 1864 kwa kalenda ya Kizungu alipata kumuota Mtume, na hapo akaanzisha harakati zake kama vile kuanzisha gazeti la Mashhur Muhammad, ambao hilo gazeti la Mashhur Muhammad lilikuwa linatolewa kila baada ya siku 10 na kusambaza katika miji kama vile Bangalore, Mysore na Southern India. Ahmed Mirzaa Bin Ghulam bin Ahmed, ingawaje alikuwa anachapisha gazeti, lakini mwanzo alikuwa na kitabu akiita Brahin Ahmadiyya ambacho alikitengeneza mwaka 1880. Ahmadia Muslim Community imepata umaarufu hasa katika maeneo ya United Kingdom, Afrika ya Magharibi, maeneo ya Southern India na maeneo mbalimbali katika ulimwengu. Na mwaka 1885 alijitangaza kuwa yeye ndio Mahdi na ndiye Yesu aliyetabiriwa, na hapo akatengeneza tangazo la kama kijitabu chenye zaidi ya kurasa 8,000 na hiko ikagawiwa katika miji mbalimbali ya India, na hapo ndipo ikaanza harakati za Ahmadia. Mwaka 1891 alichapisha vitabu mbalimbali kama vile Fathul Islam, yani The Victory of Islam, yani ufunguzi wa Islam, lakini pia Tanbihil Maram, lakini akatunga kitabu cha Idahul Awham na vitabu vingi alivyovitunga. Na mnamo mwaka 1905 Ahmed Mirzaa Bin Ghulam alitabiri kifo chake, na mwaka 1908 tarehe 26 Mei alifariki dunia. Ahmed Mirzaa Bin Ghulam aliacha makhalifa mbalimbali ama viongozi baada yake ambao ndiye wakatawali katika hiyo njia ya Ahmadia Muslim Community. Miongoni mwa makhalifa wake alikuweko Khalifatul Masih Hakim Nuruddin alizaliwa mwaka 1841 na ulipotimia mwaka 1908 alikuwa khalifa mpaka mwaka 1914 alipofariki. Na baada ya hapo akachukua Khalifatu Masih Mirza Bashiruddin bin Muhammad Ahmad ambaye huyu alizaliwa mwaka 1889 na ulipofika mwaka 1914 akawa ni khalifa baada ya kifo cha Masih Hakim, na mwaka 1965 alifariki dunia. Akashikilia Khalifatul Masih Mirza bin Ahmad ambaye huyu alizaliwa mwaka 1909 na akawa khalifa mnamo mwaka 1965 baada ya kifo cha Mirza Bashiruddin, na yeye pia akafariki mwaka 1982. Kisha akafuatia Khalifa Mirza Tahir ambaye huyu alizaliwa mwaka 1928 na kufariki 2003. Na sasa yuko Khalifatul Masih Mansur Mirza. Ahmadia Muslim Community ikapata wafuasi wengi, jambo ambalo lilikuwa halitarajiwi na watu wengi. Wafuasi hao walikuwa kutokea maeneo mbalimbali kama vile United Kingdom, Uingereza, lakini maeneo ya Afrika ya Magharibi, Spain, Ufaransa, Na maeneo mbalimbali na hata katika miji ya Kiarabu. Lakini pia inaaminika kuwa Ahmadiyya Muslim Community ndiye watu wa kwanza kuifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili kabla ya ile ya Sheikh Abdullah Farisi. Ahmadiyya Muslim Community baada ya kutengeneza tafsiri ya Qur'ani, baadhi ya watu kuona kuwa imetofautiana na Ahlu Sunna, ndipo Sheikh Abdullah Farisi alipoanza kuitengeneza fasiri ya Qur'ani. Kwa hiyo Ahmadiyya ndio watu wa kwanza kuitengeneza fasiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Bila shaka umemfahamu Ahmed Mirzaa Bin Ghulam na safari yake kuhusu Ahmadiyya, na leo umeifahamu wazi kabisa Ahmadiyya Muslim Community. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora kabisa Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah Jalla fil Ula.